Yes, kwa mara nyingine tena ninakusalimia. Uko nami Profesa Dr. Bishop Kayengela, mwanzilishi wa makanisa ya Neno la Ufunuo Ulimwenguni. Ya, namshukuru Mungu kwamba una furaha na namshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi ya kuweza kukuhudumia tena kwa mara nyingine. Leo nitakuwa na jambo hili ambalo nadhani litakusaidia kama hutajali. Litakusaidia. Kwanza kabisa naomba uelewe kitu fulani kuhusu ndoa. Ukisoma Biblia yote kama nilivyokuambia kwenye video iliyopita, nilikwambia Mungu amenisaidia, nimesoma Biblia na kuimaliza mara 7. Nimesoma mara ya kwanza nikaimaliza, nikasoma mara ya pili nikaimaliza, nikasoma mara ya tatu nikaimaliza. Mpaka mara ya 7. Mwaka huu ndo nimefanikiwa kuimaliza. Huu mwaka wa 2025 ndo nimemaliza kuisoma Biblia mara ya 7. Ukisoma sasa hiyo Biblia yote, neno ndoa limetajwa sehemu moja tu. Sehemu moja tu. Neno ndoa limetajwa sehemu moja tu pale kwenye Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 4 anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hakuna mahali pengine neno ndoa limetajwa kwenye Biblia isipokuwa swala la mke na mume limetajwa tu kama mke na mume. Sasa nisikilize, ujiulize kwa nini neno ndoa limetajwa mara moja kwenye Biblia na wakati ni kitu kikubwa sana kwenye jamii. Lazima kwanza ujiulize hicho kitu. Lakini pia jambo la pili ambalo kwa wale wenye kujua kutumia tafakari vizuri, yani wenye kujua kutumia akili zao vizuri. Ukisoma Bible yako utaona kwamba kuanzia Yesu, Petro, Yohana, Yakobo au mitume wote 12 na Paulo mwenyewe hawakuwahi kufungisha ndoa hata siku hii. Hilo pia ni jambo la kukutafakarisha wewe ambaye unapenda kuelewa vitu ambavyo wengi hawajui. Hawajawahi kufungisha ndoa hata siku moja. Petro, Yakobo, Yohana, Yesu na mitume wote, hakuna hata mmoja amewahi kufungisha ndoa, hata huyu. Na la kujiuliza, sisi viongozi wa leo, mabishop, manabii na kadhalika, tunapofungisha ndoa tunarejea nini? Tunarejea wapi? Na mbaya zaidi ambacho nataka ujifunze leo ni kwamba imefika mahali ambapo kama Mkristo akithibitika kwamba wakati wa kuoa alipata tu ridhaa ya wazazi, lakini harusi yake haikuletwa kanisani, anatengwa kanisani, ananyimwa huduma za msingi kwamba hayuko sawa kibibilia. Lakini je, ni wapi ambapo Yesu aliwahi kusema kama ukioa harusi yako haikupelekwa harusini utakuwa umeanguka kiroho au utakuwa umetenda dhambi? Hilo ni swali la kujiuliza, na ninachotaka hapa muone ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mifumo ya madhehebu inaendelea kuwafanyia watu ukatili ambao sio wa lazima, kwa sababu mtu unapomlazimisha kwamba usipopeleka harusi yako kanisani umetenda dhambi na hutaenda mbinguni, na wakati hilo sio agizo la Biblia. Biblia haijasema hivyo, Yesu hajawahi kusema hivyo, Mungu Baba mwenyewe sijui nini hajawahi kusema hivyo, wewe ukasema hivyo, ina maana unamfanyia ukatili, kwa sababu unapomnyima yule mtu zile haki za kushiriki meza ya Bwana, haki za kuzikiwa marehemu, unamnyima hizo haki eti kwa sababu harusi yake au ndoa yake haijawahi kuletwa kanisani, ina maana unamfanyia ukatili, kwa sababu ni kitu ambacho hakipo kwenye Bible. Jambo lingine, Yesu, ukisoma maandiko kwenye kitabu kile, kwenye vitabu vyote vya Injili ambavyo vimeandika habari za Yesu, kuanzia kwenye Mathayo, kwenye Marko, kwenye Luka mpaka kwenye Yohana, Yesu hakuwahi kuhubiri hata siku moja kwamba kama Mkristo una ndoa ambayo haijapelekwa kufanyiwa harusi kanisani, sio ndoa halali. Hajawahi kusema hata sehemu moja, hajawahi kusema, na hata mitume hawajawahi kusema. Na pia Yesu hajawahi kusema kwamba Mkristo ukiongeza mke wa pili au wa tatu mbinguni hutaenda. Paulo hajawahi kusema hivyo, mitume 12 hawajawahi kusema hivyo. Lakini leo hii Mkristo akiongeza mke wa pili au wa tatu anatengwa kanisani kama muovu, anatengwa kanisani kama mwenye dhambi. Huo ni ukatili ambao watakatifu tunatakiwa tupambanue ukweli na tutambue kwamba tunanyimwa haki. Kwa mfano, wewe ukiambiwa kwamba ukiongeza mke wa pili au watatu hutaenda mbinguni au utatengwa kanisani, ina maana moja kwa moja umenyimwa haki ya kuzaa watoto wengi, kwa sababu huwezi ukapata watoto wengi kupitia mke mmoja. Na mambo haya tukiyasema hivi, tukisema ukweli huu kwa msingi wa kibibilia, watu wanaonyesha kidole, wanatuita sisi ni wapotoshaji. Lakini kati ya mimi ninayesema kwa mujibu wa Bible na wewe ambaye unaongea kutoka kwenye mawazo yako, nani anapotosha mwenzake? Kwa sababu mimi nasema kutoka kwenye Biblia. Unionyeshe mahala ambapo Yesu aliwahi kufungisha ndoa. Unionyeshe tu mahala ambapo Yesu aliwahi kufungisha ndoa, na unionyeshe mahala ambapo Mtume Paulo au mitume wengine waliwahi kufungisha ndoa na wakaagiza kwamba harusi yako usipoipeleka kanisani utakuwa umetenda dhambi. Ni wapi? Unionyeshe. Na mbaya zaidi, leo hii watu wanatengwa kanisani kwa sababu eti tu wakati wanaoa walipopata tu ridhaa kwa wazazi na hawakupeleka harusi zao kanisani, mnawatenga kwamba ni wenye dhambi. Sasa napenda muwafikishie taarifa hii wale wote ambao wamefanyiwa huo unyama na ukatili huo, kwamba kanisa hili ninalosimamia linawapokea watu ambao anapenda kuongeza mke wa pili au watatu, unapokelewa, unashiriki meza ya Bwana na unaenda mbinguni kama kawaida. Wewe ambaye pia umeolewa kwenye ndoa yake wengi na umetengwa kanisani kwamba umeenda kuvunja ndoa, sijui umeenda kuharibu ndoa ya wengine, wewe ambaye umeolewa kwenye ndoa yake wengi, unakaribishwa kwenye kanisa hili ambalo linafunua ukweli. Mbinguni utakwenda, meza ya Bwana utashiriki na utumishi utaendelea kama kawaida. Na mtu ambaye ametengwa kwa sababu harusi yake haikupelekwa kanisani, wewe pia unakaribishwa mbinguni, utakwenda na huduma utafanya na meza ya Bwana utashiriki. Mbingu ina milango 12. Mlango wa kwenda mbinguni sio hilo dhehebu lako tu ambalo linakutenga, sio hilo peke yake. Na ninapenda kusema kitu hiki. Mafunzo haya mengine nimekuwa nikiyasema kwenye chuo chetu, kwenye chuo ninachokisimamia, chuo kinachoitwa Tanzania University of Spiritual Leadership, yani chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania. Na kukaribisha kwenye chuo hicho kwa sababu mafunzo haya ya kiroho huwezi kuyapata kwenye vyuo vingi, maana vyuo vingi sio vya kiroho. Wengi wanaenda wakiwa ni wa kiroho kwenye vyuo, wanatoka wakiwa ni wa kimwili, kwa sababu vyuo ni vya kimwili. Lakini ukija kwenye chuo hicho utasoma vizuri. Tanzania University of Spiritual Leadership, yani chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania. Ukisoma hapo kuna vitu vingi utavielewa, na kama utapenda kusoma kwenye chuo hicho, wewe ni koro tu, nipigie kwa namba ya 0763 35 97 45 na 0759987930, au ingia kwenye YouTube yetu. Ingia tu kwenye YouTube yetu, andika kwenye YouTube, andika Saa ya Uzima wa Roho kwa herufi kubwa, utakutana na mafundisho haya ambayo ninakuwa ninayasema. Lakini kikubwa zaidi, ningekualika kwenye chuo chetu ili uweze kujifunza. Na saizi wanachuo wanaendelea kusoma, wengine ni wa ndani ya Tanzania, wengine ni wa nje ya Tanzania, wanaendelea kusoma, wanapata maarifa. Kwa hiyo njoo uchukue baraka. Kuna muhula wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa ngapi, na baada ya miezi 6 unapata certificate yako unapata cheti chako cha certificate, na baada ya miezi 6 mingine unapata cheti cha diploma, na baada ya miezi 6 mingine unapata cheti cha degree, na baada ya miezi 6 mingine unapata cheti cha masters, na baada ya miezi 6 mingine unapata cheti cha doctorate, yani PhD. Tayari unakuwa kwenye ufahamu kamili, unaelewa vitu vingi. Kwa hiyo ninakukaribisha kwenye chuo hicho. Jambo la mwisho ni kwamba mpelekee ujumbe huu mchungaji yoyote au askofu yoyote au nabii yoyote anayekufundisha na kukwambia kwamba kama harusi yako haijapelekwa kanisani, ijapokuwa umeshapata ridhaa ya wazazi wa mwanamke, anakwambia kwamba huwezi kwenda mbinguni. Mwambie kwamba unanidanganya mchana peupe, na umwambie kufungulie Biblia kuonyeshe kama anachosema kimeandikwa kwenye Biblia. Hawezi kukuonyesha. Na huu ujumbe unaweza tu kawafaa wale ambao wanajua kutafakari vizuri. Kama hujui kutumia akili yako vizuri, utaniona mimi ni mpotoshaji.